Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa onyo kwa mtu au kikundi cha watu watakaofufua mgogoro wa pori tengefu la Loliondo. Ametoa onyo hilo wakati akizungumza katika kikao alichokiitisha mjini Dodoma Disemba 6 kutoa mrejesho uliofikiwa na serikali katika kushughulikia mgogoro huo.
Nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe kwa kazi kubwa mlioifanya ambayo leo hii imetufikisha hapa. Lakini hasa ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba mgogoro huu ulioanza mwaka 1992 sasa unakuwa mwisho. Nataka niwahakikishie serikali hii na kwa kamati hii imedhamiria kuumaliza mgogoro huu wa pori la tengefu la Loliondo. Hatutafurahi tena kusikia mtu mwingine analianzisha. Hivyo basi nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kuratibu jambo hili ukishirikiana na kamati yako ya ulinzi wa usalama mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, bila kuwasahau watendaji wetu wa mapori yote TANAPA pamoja na NCA.
Waziri Mkuu amesema serikali imekubali mapendekezo ya kuunda chombo maalum kitakachosimamia eneo la Loliondo ili kunusuru ikolojia ya hifadhi ya Serengeti na kulinda mazingira ya eneo mahususi ya mazalia ya wanyamapori, mapito na vyanzo vya maji. Ameiagiza Wizara ya Maliasili kuandaa muswada wa kutunga sheria mahususi ya kuwa na chombo maalum au mamlaka ya kusimamia eneo la Loliondo ili kunusuru ikolojia ya hifadhi ya Serengeti pamoja na kulinda mazingira na eneo mahususi ya mazalia ya wanyamapori, mapito na vyanzo vya maji kwa ajili ya ustawi wa hifadhi muhimu zenye maliasili na rasilimali za taifa kwa manufaa ya wananchi wenyewe na taifa kwa ujumla.